Angu ndikubuja tu, angu ndikubuja kwa bustaarabu gete ngo chene. Sasa emniwilage duhu kwamba utizonilemba shikolo shose shose. Yani yombaga gete isho ushidebile ubebe. Angu chene.
Ehe.
Ihaha ubebe witile nsumba ubebe ngu.
Ndūhū shi kaka, natī nabasūmba.
Yaya giki utizobiza wasiwasi, emniwilage. Nakudebile chiza gete Nyamiti. Nakujua wewe. Wewe niambie ukweli, usinifiche chochote. Ahena tuliyomba kwa bustaarabu gete. Nduhu nguzu. Nduhu gete tutitulaga shose shose. Angu chene. Angu chene. Sasa emniwilage lulu. Ubebe wingilile una mapenzi wewe ngu?
Sawa kaka ūmo ūyombelaga, tūlīyomba ki biya ūkwibisa.
Niwilage tena utizobiza wasiwasi wose wose gete. Angu chene.
Sawa.
Tena ubukwe uyombe gete chiza no utizonibisa shikolo shose shose. Niwilage tu gete kwamba kaka ili giki na giki na giki na giki. Twisombolelage lulu.
Kaka, īliyanda īlīyo likanifulīla ūtūbūnyunyu shi īlīkitimbu, likaniwīla līlīnitogwa nane niza nūliwīla nalīlitogwa, lyanja kūnijinga henaho niza nūlizunya nane. Lyūniwīla gīkī līlīnchala mujini nane nūbiba gītī banike bamujini, nayūlaba nane nūyūnukia ūtūbūnyunyu. Īchene nalī namahusiano nalīkitimbu.
Bebe. Nyamiti. Hivi ube ng'wanikebe uli na ki?
Kī lūūlū?
Bebe ngu nakulemegije ukuyunyombela Shitimbu. Angu leka kulemeja gete uhusiano no Shitimbu bebe. Alafu nakuja unaniambia kanakupenda. Kashitimbu kawawa.
Yani kaka ūnene ūkitimbu nantogilwe alī mumoyo ūkitimbu kaka nantogilwe, natūdūja ūkūneka ūkitimbu nūlū ize nani aha natonekaga ūkitimbu nantogilwe.
Bebe, bebe, bebe. Unene Kitimbu nandebile. Nakadebile chiza no akashitimbu nene. Kashitimbu kawawa. Kalomolomo akashitimbu. Kitimbu hajawahi kumpenda mtu. Kwandija haho umo tuliyombela. Ili swala kunyombela Shitimbu natuna shida nalyo. Sitaki. Ubebe akashitimbu nakadebile kawawa. Kitimbu akanembalemba ubalizo kwa onjana. Onemba nemba nonke wane umemena. Onjana. Waliho nulimi nong'we kunemba nemba kumitila.
Ūng'weyi ūhoyaga atūnileka, akabaleka bene ila ūnene ūwakwe ūmumoyo tūlīja pyabose mujini ūnilanga nane amakingereza amalugha gabazungu. Kwahiyo lūlū natūdūja ūkūneka ūkitimbu alīmumoyo gete, ūlū nūkundūla gīkī Kitimbu aha ahamoyo gone.
Mwanangu jawaka hiyo, kabla jawaka hiyo.
Oh. Waka mwanangu. Oya kwasie.
Mzee mzee.
Najua mida fulani nilikuwa na Kondola kule bondeni. Tulikubaliana tukutane kule.
Nakubali.
Unaona? Sasa tumekutana kule na nini? Oya oya, mambo yakawa fresh. Piga piga maromance manini na mpetipeti na nini, mwisho wa siku si tukazidiwa mwanangu.
Ah, mzee sinaambie.
Ikabidi mimi nimchinje kuku.
Kuza kupita naye.
Nimebutua babu. Nikapita naye chap kama nyau fresh.
Hapo hapo. Kwa fresh. Mazegede yote nini fresh.
Chap kama nyau mwanangu. Nyau si wachelewi.
Kwa sasa fresh.
Good.
Kwa demu amekubali mwenyewe katoa mwenyewe, ametoa mwenyewe fresh, katoa bila shida. Sio ni demu hapa nini ndio hivyo.
Mwanangu fresh na kuhakikishia. Sema noma ikaja wapi? Nimemaliza kufanya mambo yangu wakati natoka hivi mimi sinaongoza njia kwenye vichaka kwa pembeni ili nishike lodi.
Nakubali wakati ndio mwalimu wa barabara wewe yani.
Mwanangu ile natokeza tu hivi mwanangu sijakutana na balozi. Faza yake.
Alibaki na demu.
Mwanangu.
Mara pap.
Sasa nikasema hapa nimekutana na Simba ama
Au na Yanga.
oya, tulia basi.
Sikia. Sasa kwa ndani ya steam sisi kuweza kitu kimoja. Kwa mwanangu sikia. Ila pili mzee anakuja siku maliza maelekezo fresh.
Mchezo nishamaliza.
Sasa kama
Noma ikaja. Mzee kamuona Kondola anatoka naye kwenye vichaka. Kaniambia hapa sitaki maneno na wewe. Naweza kukuua hapa hapa. Dingi sikakaza mzee.
Kasema sasa sikia, hapa kuna mawili, nipige mwano nzengo ibuke hapa wakupige mawe ama umuoe Kondola.
Hapo ndo penyewe. Kwa sababu nakwambia hivyo. Sipoa mke mwanangu yani kifresh mwanangu bila shida yoyote inaweka ndani ndichi zama fresh. Sasa shida iko wapi hapo? Unapewa mke bure afu unaweza kuzingua.
Sababu mi pale naoaje? Wewe mwenyewe si unajua maisha yangu. Wewe si unajua kabisa mimi naishi kibabiloni kikontawa. Yaani ni kama nimetelekezwa hivi, ndugu zangu hawana time na mimi.
Shida nini sasa? Unataka tayari mwanangu nini fresh maskani pale yente nini zima ndichi mama anakuwa bwelele tu pale.
Kuoa sio shida. Shida ni kwamba mzee kaniambia mimi nitoe ng'ombe hawa wawili. Sasa mwanangu, maisha yangu mimi nayoishi mwenyewe unayajua, kibabiloni kibishi.
Hebu shika kwanza ngoma kwanza panda nayo kwanza.
Sasa geke ako balempile awe omo balempelile abangi lobe bulele chene. Kale kulemba lembo twaka Kitimbu kakobetele. Kalakobetele twakaite kino kale chamalale. Tena ngojaga nakwele umpango gululendele kobinago haki ya Mungu ndekang'wela no mayo. Omayo alize ndeng'wela. Mimi kakitimbu nakajua. Kakabalemba kula kachene toho. Katabatwala kakabalemba lemba kato kayo bafulira mabo nyunyu kako geke. Bayo tokora to baba iba kababetera. Ango chene. Sasa wandeje ha na tena shida na kuigwelilina lya Shitimbu. Sitaki kusikia mambo ya Kitimbu. Bora chore ngosha wonke lakini ate Shitimbu. Umwana ate ngosha wakutora.
Yani
Ate montoji.
bebe kakalendaga akwene mali onitole ila ukoneka ukitimbu natoneka gonene ukitimbu nantogilwe kaka. Yani mkoyoyo mbale midilo mende mlela ila natoneka go kitimbu.
Sitaki ule una kakitimbu kaongo. Mdogo wangu wewe ngo uli nang'ani gete ngwani kebe. Uli nang'ani gete. Alafu ronde kuyombisha ule tukuluma ango.
Okitimbu natoja jokoneka okitimbu nantogilwe onene.
Ila ngwani kebe. Wale nkongo lyako tekikubwebe. Ndekwira kwamba oneko Kitimbu leo. Nyamite. Nyamite. Sasa ndeyomba geke okwandeje haha. Nalakwigwe to witana lina lya Kitimbu. Omnumba omu tolishitwa. Tulepanana na kupiga. Teko pegano. Tumbafu wa ngwani kebe. Angu nampenda mimi Kitimbu, Kitimbu ananipeleka Dar es Salaam. Ulitolwa ngwani obebe. Odebile ko bebe ngwani. Jichanganye tu. Chenji gete wa ngwani kebe. Nalakwigwe to hange wa yombe. Wenye tumbafu yene yeyo. Unajifanya kwamba unakapenda ka Kitimbu. Nakakapokela nene. Omzengo nakakena nene. Akashitimbu deka fena. Usa unate. Katamela kato. Kale kufata no bebe. Jichanganye tu. Ankuleomba kwamba unapendwa na kakitimbu wewe. Uko toka kakitimbu obebe wakeko. Wilembile.
Naishi kibishi mwanangu. Hizo ng'ombe za kumpa mimi natoa wapi?
Kwa shida ng'ombe.
Mwanangu, shida mnyama.
Wewe mimi kitambo sana damu yangu au sio? Tumetoka mbali sana mimi na wewe.
Mbali.
Damu yangu nakubali.
Nakubali, nakubali.
Unaona? Kwa kama nakubali damu yangu naikubali damu yangu mimi. Naelewa. Fanya kitu kimoja sawa? Simna kuku. Shida nini pale nyingine?
Sikia mwanangu. Unajua mimi ni kama familia ilishani nawe. Mimi nishakwambia mimi nishatengwa. Mimi na maisha yangu mwanangu, narudije kwenda kuanza kuomba simu mara mimi naomba ng'ombe mara nini?
Sasa sikia, hebu sikia Filipo. Basi sikia. Sikia damu yangu. Kitambo sana.
Au nakubali, nakubali.
Long time ago nini fei tumetembea. Au sio damu yangu? Sasa sikia nikuelekeze kitu hiki. Logo ya ng'ombe mzee. Sipe maskani tuna ng'ombe ya kutosha, wenyewe unaelewa. Ya kuto?
Ya kutosha.
Alafu sasa hivi mzee mwanangu mwingine ataelekwa mangapi kwa sababu yeye nimejifungua hivi. So nipata damu yangu. Sasa sikia. Mlogo ya ng'ombe hawa wawili.
Wawili mwanangu.
Demweka ndichi. Ni damu yangu, mimi damu yangu kitambo sana mzee, unaona?
Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo siwezi kwamba mwanangu niwe teketea nini mwanangu sasa ndichi unaipenda fresh. Hiyo kwangu tizi mzee au sio? Sikia sasa. Leo jioni tuna maskari leo jioni.
Kwa mwanangu tunaiba.
Kiba wapi mzee tena?
Sasa mshua si anakuwa
Sikia. Mimi situbebea hapa kijijini mzee. Damu yangu nakugeia siibia nakugeia.
Mwanangu fikra za mpeleka mbali kinoma. Oh, ah.
Oh, sikia cha wengi hilo mzee.
Oya, oya.
Sikia. Unajua kitu cha maana mzee tunaongea hiki. Kitu cha maana hiki.
Najua.
Mfanye inakuzingua hiyo chana nayo kwanza, inakuzingua kwa dada.
Wewe si unajua huyu mke wa kwanza Kondola anakuwa mke wa pili, mke wa kwanza bangi.
Sikia.
Shida hicho ndio kinakuponza mzee hicho. Hebu weka akili kwanza basi hapa hivi. Hiki ni kijitu mzee. Kwanza kijiji kinakupeleka vipi hivyo? Sasa sikia.
Basi
Tumemaliza, si ndio? Togea ng'ombe wawili, ndama wawili. Unapewa kwa yule mzee.
hapo fresh hapo.
Alafu sasa tushamaliza huo mchakato huo, si ndio? Unajua mimi ng'ombe zangu zinarudi vipi? Mara lazima zirudi. Unaelewa? Fresh.
Sasa mimi nitazitoa wapi?
Kaza mtu wa kiume, yani maisha haya.
Nitazitoa hizo ng'ombe.
Nini? Mwanangu umeyumba au?
Sasa nitazitoa mimi sina zipeleka kule.
Sasa mpaka yule mzee unachukua ngoma unaanza maandishi. Sasa shida iko wapi?
Kwa hiyo mwanamke atakuwa anazaa ng'ombe. Mimi sitakurudishia mwanangu, wewe nipe kiayae nini kibabiloni fresh.
Au sio?
Wewe si mimi mwanao. Fresh.
Kitimbu, leo nimekutana na yule rafiki yako
Rafiki yangu gani?
Ndondo,
Ndondo. Ah! Yule jamaa Msukuma anayeongea sana kilugha cha hapa kwao.
huyo huyo.
Ehe.
Nimeongea naye vitu vingi sana, lakini lengo kubwa ameniambia kwamba mimi nikushawishi wewe uende ukamuone mama yako,
Niende nikamwone mama wa nani?
mama yako mzazi.
Hapana. Sipo tayari. Siwezi kwenda.
Haupo tayari?
Yes.
Kwa nini?
Nishakwambia vingi kuhusiana na yule mama. Mimi naishi nikiwa na mambo mengi sana kwenye nafsi yangu. Mama yule mimi alinitelekeza toka kipindi hicho nikiwa mdogo sana. Na hujaji wa kwenye hiki kijiji mara, mara kwa mara ni kwa sababu tu ya kuja kupumzisha akili baada ya kufahamu kwenye hiki kijiji kwamba kuna mtu ambaye inatakiwa nimtafute, Mzee Mbimbo. Mpaka leo sijafanikiwa. Kipindi ambacho nilikuja tulionana hadi nikakushawishi tukaondoka wote, na safari hii tumerudi hapa, sijataka kudhurura kwenda sehemu yoyote, ndio maana nilikwambia tupange hapa sehemu yenye utulivu. Lengo mimi nitulie tu, sitaki kurupushani na kitu chochote. So unaponiambia kwamba kuna mtu anataka niende kwa mama nikazungumze naye si bra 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 bra, hapana. Kwa kifupi, siko tayari.
Hivi inawezekanaje? Amekubeba tumboni mwake miezi 9 mpaka imefika hatua anaumwa uchungu akakuzaa wewe. Hivi kweli angekuwa anakuchukia angeweza akakuzaa kweli wewe?
Sio kama yeye ananichukia mimi, bali mimi ndo namchukia yeye, na namchukia kwa sababu mara ya kwanza nilivyofika nilipata kujua baadhi ya mambo ambayo yeye alikuwa anasema. Kipindi niko karibu na hawa wake na Ndondo, Chaula na wengine wengine, yeye alikuwa ndo anawashawishi akina Ndondo kuambia kwamba yule kijana atakuwa mwizi, labda ni jambazi, kuna matukio ameyafanya huko, amekuja hapa kujifichia, kwa hiyo kama atakuja kukamatwa, mseme kakamatwa wote. Maneno yakawa mengi, nikagundua kwamba kumbe nachukiwa. Tena sosi ya kuchukiwa kwangu ni yeye. Kwa nini yeye asihisi kama mimi ni damu yake? Ama nishindwe kuamini ule usemi unaosema kwamba damu mzito kuliko maji? Nishindwe kuamini hivyo? Ingali usemi huu kuna wakati una maana halisi kwa wale watu ambao wanakutana na mambo yanayoendana na mambo kama haya. Hapana, haiwezi kuwa kirahisi hivyo. Sikuja kwenye hiki kijiji kwa ajili yake yeye. Nimekuja kwenye hiki kijiji kwa ajili yako wewe na ya kwangu mimi, ili niweze kurelax. Nitakaa kwa muda wangu, niondoke zangu mjini.
Mimi ninaelewa unavyojisikia, ninaelewa kabisa, lakini hebu ifike hatua uelewe kwamba mzazi hakosei. Yule ni mzazi wako na ataendelea kuwa mzazi wako. Si unanipenda?
Yes, nakupenda zaidi. Na kama kungekuwa kuna neno ambalo linazidi neno nakupenda, basi ningelitamka hapa. Japo Wasukuma wanasema nakutogilwe.
Basi naomba ufanye kwa ajili yangu, nenda kamuone mama, ili pengine usije ukanisababishia mimi matatizo. Nakuomba.
Kubali basi.
Sawa. Utamwambia basi huyo jamaa aje anifuate. Nitaenda kuongea naye.
Kweli?
Yes.
Basi hapo nimefurahi na nimeona kabisa unanipenda.
Nakumbuka mwanzo kipindi kile kabla tujaondoka kwenda mjini, wewe ulishawahi kuniambia nakutogilwe, nakutogilwe. Sasa nikashika hiyo nakutogilwe.
Nitakufundisha pia, mimi mwenyewe naelewa.
Basi kabla sijafuatwa na yule jamaa nikakuchachue.